Na katika nafasi ya madiwani hatuwezi kuwalipa, deni ni kubwa na uwezo wa kuwalipa hatuna, na kwa kweli mlikuwa mfanye ili mlipwe, lakini tunatambua mchango wenu. Tutapigana kadri Mungu atakavyotujalia, tusaidie vijana wetu wapate fursa za maisha. Hilo ndio jambo la msingi, kwa sababu mambo haya tunafanya hamasa, tunafanya katika chama, lakini maisha lazima yaende. Na nashukuru sana katibu kwa mawazo ambayo umekuja nayo, kwa sababu ukiwa na mawazo ya miradi, mawazo ya kuwafanya mjitegemee, hilo ndilo jambo la msingi. Na nitaongea zaidi tukikutana na vijana wa hamasa wote, tutazungumza sana, lakini muhimu sana kwamba vijana wetu tujitahidi wajitegemee kiuchumi. Mimi uzoefu wangu katika siasa ni kwamba ili ufanye siasa kwa amani, kwa utulivu, utumikie chama na sio kutumikia mtu. Condition ya kwanza, ujitegemee kiuchumi. Usipojitegemea kiuchumi, utatumikishwa na mtu ambaye hata hastahili kumtumikia. Kwa hiyo ni jambo la sisi viongozi wenu tuna wajibu. Sisi ambao ni kaka zenu, baba zenu, tuna wajibu wa kuwaleeni, kuwasaidia huko mnapoenda mjitegemee kiuchumi, ili utakapoamua kutafuta nafasi ya kisiasa utafute ukiwa na uhuru wa mawazo, kwa sababu sifa kubwa sana ya kijana wa umoja wa vijana wa CCM huko tunakotoka sisi. Mimi nilimaliza umoja wa vijana mwaka 2004 na niligombea mara ya mwisho mwaka 2005. Niligombea ujumbe wa baraza kuu mkoa wa Dar es Salaam. Wajumbe walinishughulikia, lakini nilipata kura nyingi sana. Kwa nasema vijana lazima tuwasaidie mjitegemee kiuchumi, kwa sababu ili muda wenu ukifika, mkiomba nafasi ya uongozi, muwe na mawazo, muwe na ideas, muwe na sera, watu wawasikilize. Sio mambo haya ni muhimu sana. Kwa hiyo nadhani katika uongozi wangu na wenzangu, kama alivyosema mheshimiwa diwani hapa, tutajitahidi kadri tuwezavyo, kadri fursa ambazo zinajitokeza, tuweze kuwasaidia mjitegemee ili muweze kusimama. Lakini mambo haya tutazungumza vizuri zaidi tutakapokutana na vijana wote, siku ambayo tutaipanga, kadri ambavyo waheshimiwa madiwani wakisha hapa tutakaa nao, na mimi nitawashawishi wenzangu hawa vijana lazima tuandae session yao tu. Niwapongeze sana uongozi wa kata ya Kimara kwa uamuzi huu waliofanya wa kuacheni alama. Haya mambo mnayaona leo mnafikiri madogo, lakini makubwa sana. Mimi kuna cheti ninacho, nilipewa mwaka 1987. Wakati huo Chama cha Mapinduzi kilikuwa kimetoa kitu kinaitwa mwongozo wa CCM wa miaka 15, mwaka 1987 mpaka mwaka 2002. Wakati huo nilikuwa darasa la 7. Mimi niliteuliwa kuwa miongoni mwa vijana wachache Tanzania wa kwenda kusaidia kuelimisha kwa vijana kuhusu mwongozo huu. Baada ya kumaliza, tulipewa cheti maalum, ninacho mpaka leo. Kimechakaa lakini ninacho tangu mwaka 87. Kwa mambo haya mnayaona, miaka 20 30 ijayo, tunza hii kitu. Ni kitu kikubwa sana kinakuonyesha safari yako. Mimi nimezunguka safari ya kisiasa hapa, lakini mambo haya siwezi kuyasahau. Ni mambo makubwa ambayo kwa nawapongeza sana uongozi wa kata kwa kazi kubwa hii ambayo wameifanya. Lakini mimi na hamasa sijamalizana na nyie. Hii siku na saa inakuja, tutakuwa na jambo letu rasmi hamasa peke yake, jimbo zima la Ubungo.
Hamasa hamkulala kwenye mvua, tulikuwa wote, kwenye jua tulikuwa wote, mpaka kuhakikisha tunampata Mvungi na kuhakikisha tunampata.
Shukuru sana kwa kazi kubwa mliofanya mpaka tukafanikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Mmefanya kazi kubwa sana. Kokote nilipokuwa napita, madiwani wenzangu wanawasifia. Naomba nifikishe salamu hizi kwenu. Kazi yenu imeonekana safi sana, najivunia kuwa na nyinyi. Lakini mbali na hapo, napenda nitoe shukurani za dhati kwa watu wa itifaki ambao tumekuwa nao pamoja kwa kipindi chote cha uchaguzi mpaka kumaliza ngoo ya uchaguzi. Na napenda kusema asanteni sana kwa itifaki, asanteni sana kwa hamasa. La pili ni wajibu wangu mimi kama kijana mwenzenu sasa kufanya kazi kwa niaba yenu. Na miongoni mwa vitu ambavyo nitavisimamia, naomba nivirudie kwa haraka haraka: kusimamia na kuzitafuta fursa, kuzileta kwenu ili tunufaike pamoja na tuweze kujiendeleza. Huo ni wajibu wangu mimi, nitasimamia. Na fursa mojawapo ni kutafuta ajira kwa vijana.
Vijana hao wa hamasa unaowaona mbele yako ni miongoni mwa vijana 250 na zaidi ambao tulifanya vetting tukabakiwa na vijana 112 wa hamasa ambao ndio tulikuwa nao kwenye shughuli zote. Wanasema maji na mafuta huwa yanajitenga. Hawa ni miongoni mwa vijana ambao walifanya kazi kubwa kipindi cha uchaguzi. Wewe uliona hawa vijana wa hamasa ndio walikuheshimisha pale uwanja wa Barafu. Hawa vijana wa hamasa ndio waliomfanya Mheshimiwa Rais akakosa maneno ya kuzungumza. Ilifika akaamua alipe fadhila. Mvua inanyesha, vijana wamekesha, wanaimba na kucheza bila kuvumilia. Lakini ndugu mgeni rasmi, tulisema siku zote lazima tuanze na wale ambao at least walikuwa mstari wa mbele kwenye vita. Tukasema tuanze na vijana wa hamasa. Lakini vijana hao wa hamasa tukasema tumezoea sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, ndani ya Chama cha Mapinduzi huwa tunaimbaimba yena yena, tunashiriki shughuli zote za Chama cha Mapinduzi, lakini kuna baadhi ya vitu tunakosa. Tumeshiriki uchaguzi wa 2020. Baada ya uchaguzi wa 2020 kuna 2022. Hawa vijana waliokesha, waliotafuta kura za Chama cha Mapinduzi usiku na mchana, lazima wabaki na alama ambao sisi tunaomaliza uongozi wetu 2022, hawa hata wabaki na sehemu ya kusema kwamba tuliwahi kushiriki jambo fulani na tulitunukiwa vyeti kwa kazi nzuri tuliyoifanya ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tuliona tuanze na hawa 112 kuwatunuku vyeti vya heshima ya ushiriki na kujitoa. Sisi kama umoja wa vijana, jeshi kubwa la Chama cha Mapinduzi, ambao kazi yetu ni kukilinda chama na viongozi wake na kuhakikisha chama kinashika dola. CCM oye! Hii ndio kazi tuliyoifanya. Kwa hiyo tuliwaandalia vyeti vya heshima vya ushiriki kwa ajili ya mafunzo, lakini tukasema hapana, shughuli hii katika hili jimbo ni shughuli ya Profesa Alexander Kitila Mkumbo, lazima na yeye ashiriki kuonesha shukrani kwa wao vijana kuwakabidhi hivi vyeti.
Basi tukipata mashine mbili za car wash, kutokana na mtaa wetu wa Mavurunza ni mkubwa sana na eneo tunashukuru ametupa mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa kwa malipo madogo ambayo sisi wenyewe tumeamudu. Tenki la maji tunalo, basi uweze kutusaidia mashine hizo, na hata ikibidi kuzindua eneo hilo kwa mradi huo tutakuwa tuko tayari. Lakini la mwisho ambalo ni kubwa kuliko yote, ndugu mgeni rasmi, sambamba na waheshimiwa madiwani, tunawaomba vijana wenu. Vijana hao kwa miezi miwili waliacha shughuli zote ambazo zinaweza zikaendesha maisha yao, wakasema tupambanie chama kwa mujibu wa ibara ya Chama cha Mapinduzi, dola kwanza.
Na sisi tukaweza kuishi nao katika hali hiyo. Tayari tupo kwenye mfumo wa vikundi, tunaelekea kwenye usajili, tukiacha kuwa tumeanza kuandaa miradi midogo midogo. Tunaomba vikundi vyetu basi visikwamishwe mahala, kwa sababu tunahitaji vikao vyenu vya kwanza viende vikafanye maamuzi ya wale waliokipigania chama mwaka 2020 kwa kutenga muda wao kuhakikisha tunaingia madarakani. Sisi tukiwa jumuiya moja ya vijana viongozi wa kata ya Kimara, tumewaahidi taratibu zote tutazisimamia sisi kuhakikisha kila jina la mwanahamasa lipo kwenye kikundi na lina mradi wa kujitegemea. Kwa hiyo nikiwa kama mtendaji mkuu wa shughuli za umoja wa vijana kwa kushirikiana na mwenyekiti wangu na katibu wa hamasa na chipukizi ndugu yangu Kavishe, tumeanza taratibu hizo. Tunaomba sana kata ya Kimara, jumuiya ya umoja wa vijana, tutakapoyaleta maombi yetu juu ya hawa vijana, basi yapewe uzito wa hali ya juu. Tunachokitafuta.